Ndani ya kwanza mwezi wa pili, wa tatu, wa nne kuna goma hapa kati ya Alikiba na Harmonize. Sawa bana. Tayari biti limeshatengenezwa, bado kuna vitu vidogo vidogo tu. Na ndio maana hata ile juzi walikuwa wanakumbushana, blaza vipi? Kazi lini? Ambia mdogo wangu subiri kwanza tupitishe mambo ya siasa siasa, afu mambo mengine yataendelea. Yes. Hebu wewe imagine hiyo bakola ambayo nataka kuitoa Harmonize pamoja na Alikiba. Si ndio bana? Au Alikiba pamoja na Harmonize. Hiyo ngoma ikitoka itakuwa.
Bakola hiyo.
Na ndio msishangae BET inakuja hapa. Msishangae BET kwa sababu hiyo ni bonge la shauku fulani hivi, kitendo cha Harmonize kupiga collab na Alikiba na Alikiba kupiga collab na Harmonize. Sidhani kama mji utakaa hapa. Unajua upande ule wanakutia sumu ili uweze kuwachukia watu. Sasa baada ya kushakuwa free lazima uweze kuishi na watu vizuri. Umeelewa? Na ndio maana Alikiba, na ndio maana Harmonize anampenda sana Alikiba. Umeelewa? Anajua kabisa brother sio mtu ambambamba, sio mtu wa kiki, sawa? Hana maringo. Umeelewa sijui? Ni mtu wa watu. Unasoma sijui kuna game kitambo, lazima ni appreciate kama brother, au sio bana?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
E bwana, tulibahatika kumuona Harmonize na mwanamuziki Alikiba wakiwa pale Dodoma. Harmonize alimfuata Alikiba akampa mkono kwamba bro, I appreciate you kwa kile kitu ambacho nikifanya kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, lakini bado kuna baadhi ya mashabiki na wadau mbalimbali wamekuwa wakimnyoshea mikono mwanamuziki tu, wamekuwa wakimnyoshea vidole mwanamuziki Harmonize kwamba anamshobokea Alikiba. Lakini nikaona nije hapa kwa meneja Dingano azungumze. Dingano, inakuwaje hizi?
Good.
E bwana, tuliona clip ikimuonyesha Harmonize pamoja na mwanamuziki Alikiba wakiwa kwenye mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma. Wengi wamemchana Harmonize kwamba Harmonize anapenda shobo. Muda mwingi anamfuata Alikiba si na nini si na nini. Kwa nini Alikiba hajawahi kumfuata Harmonize, labda kampiga kwenye bega kwamba Konde Boy, mimi hapa Alikiba nimekufuata nikupe hai, lakini tumezoea kuona Harmonize ndo muda mwingi anamfuata Alikiba. Kwamba Harmonize ana shobo shobo hivi. Natamani kufahamu kitu kimoja. Harmonize ana shobo kwa Alikiba ama imekaaje hii? Maana bado mwamba anashambuliwa sana.
Shebo ni nini maana yake?
Yaani kama kujipendekeza hivi.
Sio kweli. Harmonize kwanza Alikiba si brother zake. Au? Na Alikiba anaimba muziki Harmonize siko chitoli. Sasa kuna ubaya gani ya Harmonize akimwona Alikiba asimshobokee? Na kuna ulazima gani wa kukaushiana?
Kwamba Harmonize ana shobo kwa Alikiba huyo.
Sawa, yani kuna ulazima gani Alikiba kama anapita pale Harmonize kwa hapa, Harmonize kama ni mtoto mdogo ashindwe kumrespect blaza? Hata ingekuwa mimi. Sawa, siwezi kumuona blaza hapa anapita hapa afu mimi nikakausha tu. Sawa, huyo ni blaza yangu. Na Harmonize huyo ni blaza wake long time ago. Sawa. Na Alikiba yupo kwenye game zaidi ya miaka 22, 23, 24. Unasoma sijui. Sasa Harmonize kwa nini appreciate uwezo wa Alikiba na akimwona Alikiba kwa nini asimfuate bana blaza, mambo vipi, poa, amani amani, poa, tuko sehemu moja, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Kwangu mimi sio shobo. Kwa sababu pale wasanii walikuwa wengi. Kwa hiyo wale wasanii wote ambao wako pale ina maana wangekunjiana, si ndio? Si ndio? Kama usanii wako basi mwisho wa siku analeta shobo kwa Mwijaku. Si ndio? Kama Baba Levo mwisho wa siku analeta shobo kwa Doto Magari. Si ndio? Haya, kama ndio hivyo Rayvanny amekaa na Harmonize shobo. Si ndio bana? Haya, Diamond pale amekaa na akina Dimpoz, amekaa na akina Mwijaku, amekaa na kila kitu, anapiga picha shobo. Nandy amekaa na Diamond shobo. Si ndio? Ile ni sehemu tukufu ya serikali, si ndio bana? Wale wameitwa kwa kazi moja tu. Unaona sijui? Kwanza love, pili kusupport chama cha CCM, sawa bana? Sasa unaniambiaje leo hii labda mara ya mwisho kama Diamond na Harmonize walivyoshikana mikono shobo pale Ikulu? Sio shobo. Zile ni protocol ambazo zimepangwa kwamba hii ni sehemu takatifu. Kama kuna mambo yenu nje hapa, hapa lazima kuwe na upendo na amani. Haikufanyika hiyo kitu. Si ndio? Kwa hiyo hata kile kilichotokea juzi jana pale mimi Dodoma, mimi sikuweza kushangaa. Sawa. Ile ni sehemu ambayo kwanza inatakiwa peace, hata kama kuna bifu zenu za hapa na pale lazima muwe mna nini? Mna share love. Au sawa? Mkitoka pale Dodoma na kila mmoja anapanda gari yake, mnaanza kuitana bifu zenu za ajabu ajabu. Msoma sijui. Kwa hiyo kwangu mimi mtu ana doubt kwamba eti Harmonize ameleta shobo kwa moja nyingine, huyo ni mshamba na hajielewi. Au sio bana? Kumbuka Harmonize huyo ni blaza wake. Msoma sijui? Ni blaza wake kuanzia kwenye game na ni blaza wake kuanzia hadi kwa umri.
Wanachozungumza mashabiki
Wanachokizungumza mashabiki nini? Mara ya mwisho Zanzibar ilikuwa hivyo hivyo. Ah, amemshobokea. Mimi nashindwa kuelewa. Hivi shobo inakuwaje? Ina maana kwamba okay, Harmonize kwa akimwona Alikiba achana naye.
Aishi ni kwamba yani kwamba
Na kuuliza swali, kwa mfano Alikiba anapita hapa, Harmonize amekaa hapa, Harmonize achana naye au Alikiba achana naye? Sawa. Kwa sababu wale walikutana pale. Huyu anatokea huku, huyu anatokea huku. Bana, Rajabu, Ali, vipi fresh inakuwaje poa? Story zimeondoka zimepita hivi. Shobo gani sasa? Au kuna shobo gani? Ali kamuita Rajabu, vipi fresh? Ah, upo? Ah, bana blaza flip, vipi fresh upo? Fresh poa poa, umepiga story pale nini fresh? Waandishi wakatoka na content, watu wamepiga hela. Sasa kama anatokea kichaa mmoja au mpuuzi anasema eti Harmonize ana shobo, basi mimi nadhani ndio maana wanakufa maskini. Shoboko shobokewe mjini hapa. Nasema sijui. Na ndio maana tumeenda kushoboka kwa mama Kizimkazi. Ili na yeye sisi baadaye atuone. Nasema sijui. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, mimi kwangu mimi ni kitu cha kawaida kwa sababu wao ni wasanii. Wasanii lazima wapendane kwa namna moja au nyingine. Love lazima iwepo kwa namna moja au nyingine. Hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anasema sijui shobo, sijui nini, sijui nini, au ni washamba ambao hawajielewi kwamba maisha yanakwendaje. Sawa. Yaani sawa sana leo hii mtu na njaa, si ndio? Haujakula kutwa mzima. Afu jirani yako au sio bana, ameandaa mpunga hapa na kuku anakula na familia yake. Afu yuko nje tu. Na wewe umekaa nje hapo unaona kabisa wale watu wanakula. Alafu wewe una njaa. Wewe utaacha kwenda kula? Eh? Utaacha kwenda kula? Lazima sasa mimi nimepambana mpaka usiku, mimi sielewi. Nimerudi nyumbani pale sielewi. Ndani ndio hivyo yani, au sio bana? Alafu naona jirani pale kashatoa dongo na mlenda au labda na maharage na timba pale pale na gonga msosi. Mambo mengine baadaye yatafuata. Na ndio maana dini yetu inatuambia kwamba dini yetu ya Kiislamu inatuambia kwamba kama upo katika hali mbaya, labda msituni huko, umeelewa, sijui umepotelea, hujui huku, hujui huku, chakula hamna wala nini, yani hamna kitu chochote cha kwamba wewe unaweza kula afu una njaa, unaambiwa hata nyoka ruksa kula. Kwa unafahamu swala hilo? Yani lazima ule kwa sababu wewe una njaa, si ndio bana, na una shida hiyo sehemu leo kuwepo, maana yake hamna atakaye kusaidia, hamna maji, hamna nini, hamna nini. Chukua nyoka, kata kisu, chukua moto, choma pale, tafuna na maisha yanaendelea. Nala anapitisha.
sawa. Nadhani sasa hivi sio mara ya kwanza Harmonize na Alikiba kukutana uso kwa uso, kupeana mikono, kuzungumza machache kidogo kuhusu namna muziki unavyokwenda, lakini tunaona muda unaenda tu, hatuoni dalili ya mvua kunyesha, yani hatuoni Harmonize na Alikiba wakiweka wazi kwamba kuna goma la pamoja, ni collab inakuja. Kwa nini kuna ukimya huo?
Harmonize na Alikiba goma lipo na huu mwaka lazima ile goma mtalipata. Unajua Alikiba na Harmonize ni watu ambao wanawasiliana, sawa bana, kwenye kazi, kwenye biashara, kuna moja nyingine, ndio maana hata Ibra alimsupport Vanilla, au sio bana? Yes, huwezi kumsupport Vanilla bila CEO mwenyewe kujua nini kinachoendelea. Maana yake Alikiba lazima ajue kwamba Vanilla anapiga collab na Ibra, na Harmonize mwenyewe lazima ajue kwamba Ibra anapiga collab na Vanilla, maana yake kwamba connection hapa ni ipo. Sawa. Lakini time ikifika, mimi naamini ndani ya kwanza mwezi wa pili, wa tatu, wa nne kuna goma hapa kati ya Alikiba na Harmonize. Yaani lazima lifanyike.
Mwaka huu?
Yaani lazima lifanyike mwaka huu hapa. Mimi nakupitishia hiyo. Sawa bana. Tayari biti limeshatengenezwa, bado kuna vitu vidogo vidogo tu. Na ndio maana hata ile juzi ulikuwa nakumbushana, blaza vipi? Kazi lini? Ambia mdogo wangu subiri kwanza tupitishe mambo ya siasa siasa, afu mambo mengine yataendelea. Yes.
Kwa hiyo beat tayari bado tu.
Kila kitu tayari fresh, na maana mnaweza naambia blaza vipi ile issue bwana dodoki mpaka leo inakuaje? Akamwambia dogo tulia. Kuna vitu kidogo tunaweka sawa, alafu tunajua upande wa pili kidogo subiri tuweke mambo sawa tutoe bomba.
Okay.
Sasa wewe hebu wewe imagine hiyo bakola ambayo nataka kuitoa Harmonize pamoja na Alikiba. Si ndio bwana? Au Alikiba pamoja na Harmonize. Hiyo ngoma ikitoka itakuwa.
Bakola hiyo.
Na ndio msishangae BT inakuja hapa. Msishangae BT kwa sababu hiyo ni bonge la shauku fulani hivi, kitendo cha Harmonize kupiga collab na Alikiba na Alikiba kupiga collab na Harmonize. Sidhani kama mji utakaa hapa. Unajua upande ule wanakutia sumu ili uweze kuwachukia watu. Sasa baada ya kushakuwa free lazima uweze kuishi na watu vizuri. Umeelewa? Na ndio maana Alikiba, na ndio maana Harmonize anampenda sana Alikiba. Umeelewa? Anajua kabisa brother sio mtu ambambamba, sio mtu wa kiki, sawa? Hana maringo. Umeelewa sijui? Ni mtu wa watu. Unasoma sijui kuna game kitambo, lazima ni appreciate kama brother, au sio bana? Yes. Kwa hiyo kuna ndoto au kuna vitu tunavitaka kwa Alikiba sisi. Bado hatujavipata kutoka kwake.
Okay.
Kwa mwambie tumeshavipata. Ila kuna vitu tunavitaka kwa Alikiba. Tukifanikisha kwa Alikiba, itakuwa tumemaliza ndoto zetu zote.
Okay.
Yes.
Sawa. Labda kwenye hiyo ngoma ni nani ambaye amemshirikisha mwenzake? Kwa sababu wote hawa wanafanya vizuri. Je, Harmonize featuring Alikiba ama Alikiba featuring Harmonize. Nani hapo?
Harmonize featuring Alikiba. Yaani Harmonize featuring Alikiba. Ndio huo mkwaju ambao wataka kutoka. Sitarajii ni muda gani, lakini time ikiongea mtaona mkwaju unachomoka.
Mkwaju.
Kuna bonge la msiba unakuja.
Labda mkwaju huo upo kwenye mfumo gani? Maana tumezoea sasa hivi mapiano zimetawala, sio na nini.
No. Huo mkwaju au huo msiba upo katika njia za Bongo Flava. Sio nyimbo za jirani. Na Alikiba tunajua apende kukopi kopi. Alikiba katika vitu ambavyo hataki umuendee umpelekee nyimbo amesample nyimbo za jirani, anasogeza pembeni.
Wewe.
Yeye Alikiba anataka Bongo Flava pure. Yes, kwa hiyo hiyo ngoma itakuwa ni Bongo Flava pure, sio ngoma za jirani, sio sijui muziki gani, sijui muziki gani, muziki gani. Hakutokuwa na muziki yenu ya jirani. Kutakuwa na Bongo Flava pure kati Harmonize featuring Alikiba. Kitu kama hicho. Na watu watarajia huo msiba soon tu. Unakuja.
Okay. Si bwana hii beat bwana imefanana kama na beat ya
Alikiba vitu kama hivyo hataki, Harmonize vitu kama hivyo hataki. Sio piano, sio njegeje, sio ngororo, sio nyenge, sio ngende, sio sinyanga. Hapo ni Bongo Flava pure ndio nataka kupigwa hapo. Na Alikiba, na kama unavyojua Alikiba ndio mwenye Bongo Flava yake pure. Nyimbo za kusample sample Alikiba hawezi, nyimbo za kuigaiga nyimbo za watu Alikiba hawezi. Kwa hiyo naamini Harmonize naye ile swala atakuwa yuko tayari kwa hilo. Sababu kila mmoja hapa na masharti yake. Nasema sijui. Kwa hiyo Harmonize featuring Alikiba ni msiba ambao unakuja soon, lakini madhui yake ni ya Bongo Flava. Sio nyimbo za sio nyimbo za kusample sample, sio nyimbo za jirani, hapana.
maudhui.
Ni nyimbo za Bongo Flava pure. Hivyo.
E bwana, jambo kubwa ilikuwa ni mwanamuziki Harmonize pamoja na mwanamuziki Alikiba. Kama unavyowaona mtazamaji kwenye hiyo clip, Harmonize na Alikiba wanateta machache kidogo namna muziki wa Bongo Flava unavyokwenda, lakini pia Harmonize anamuuliza Alikiba inakuwaje bro? Tuachie goma letu lini, au sio? Ndio maana Dingano hapa amethibitisha kwamba tayari Harmonize na Alikiba wameshafanya ngoma, bado tu vitu vidogo vidogo vikamilike ili goma liweze kuingia kwenye kitaa. Maana wanasema kwamba kitaa ndo kinajua goma hili ni tamu ama goma hili goma sio zuri. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, unaweza kudondosha ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.